Leo nimekuja hapa, sio mara kwanza wala mara ya pili. Ndugu yenu anapatwa na matatizo, mnashindwa kumsaidia. Mpaka anavuka mipaka anakuja kwangu mimi. Nyinyi mnashindwa kabisa kumsaidia. Wakati wewe ni wa kwanza, wewe wa pili na huyu wa tatu. Wote ni ndugu wa baba huyu mmoja. Kwa nini hamwezi kumsaidia mwenzenu?
Hivi unajua shangazi, sasa hivi hali ni ngumu sana. Kila mtu anajikuna pale anapojifikia. Sawa? Unaambiwa jikune unapojiweza. Sasa mimi nawashwa huku sijifikiri tena, nitajisugua hivi kwenye ukuta au nitachukua mjiti. Unajikuna unapojifikia. Kila mtu apambane na hali yake.
Shangazi, mimi hizo habari za misaada mimi sizielewi. Si unanielewa shangazi yangu? Watu wana matatizo yao. Yaani kila mtu apambane kipango wake. Wewe pambana na hali yako. Wewe si mtu mzima wewe.
Tena mwanaume unakuja kuomba msaada kwa sisi watoto wa kike tuna nini? Kila mtu ana matatizo yake.
Naomba msaada.
Usiseme tatizo la mwenzako, tatizo la ndugu yako. Yaani tatizo la ndugu yako wa damu, mnashindwa kumsaidia. Anatakiwa apate huduma, mnashindwa kumsaidia. Mtakuja kumsaidia nani?
Lakini dada zangu, mbona mnakuwa na roho mbaya kama hivyo? Kwa nini hamna roho ya upendo?
Eti upendo. Kwenye shida ndo upendo.
Kila mtu ana matatizo yake. Kila mtu ana shida zake. Wewe pambana na hali yako na sisi tupambane na hali zetu. Pamoja na kwamba ni ndugu, lakini baba pambana na hali yako. Maisha ni magumu. Si unaona?
Yaani hapa kiufupi shangazi, mimi siwezi kumsaidia chochote.
Sasa sikilizeni niwaambieni kitu. Kwanza huyu inatakiwa nyinyi ndio mumsaidie. Isitoshe mwenzenu anakaa kwenye nyumba za kupanga. Nyinyi hii nyumba ina vyumba vitatu, mmeshindwa hata kumpa chumba kimoja mwenzenu akae. Na bado anahitajika matibabu hospitalini, mnashindwa kumpa. Hebu niambieni sababu za kuto kumpa mwenzenu hizo hela ili aende akapate matibabu.
Shangazi, sisi huyu hatumfahamu kama ndugu. Yaani kweli ni ndugu, sio kwamba hatumfahamu kama ndugu, tunamfahamu, lakini kwenye familia yetu sisi hatumtambui. Kama angekuwa kweli ni mtoto wa hii familia, na yeye angekuwa ni mmoja katika hii nyumba,
Angekuwepo humu.
hatumjui kiufupi yani. Kwa hiyo kama ni msaada, yani ni kama sio labda eti msaada unatoka, kama ni msaada asaidie tu kama watu baki.
Tumsaidie kama mtu baki wa nje.
Hilo sawa. Hilo nalifahamu. Lakini mimi bado mdogo wenu.
Wewe
Wewe shogangu, mamako si aliolewa?
shangazi, mimi mamangu kaolewa kwa ndoa. Mama yake huyu kaolewa.
Ehe.
Haya huyu
Mimi mamangu kaolewa tena kihalali. Yeye mamake baada ya tulia wale ana danki danki mpaka kampata, hatumjui hata katokea wapi, kazaliwa wapi. Tunamuona sasa, tumemlea amekulia hapa tunamuona, lakini mama yake hajaolewa, mtoto wa haramu. Haramu hii. Kwa mtoto wa haramu husiki na chochote cha ulisi.
shangazi,
Haramu itabaki kuwa haramu.
mimi sina msaada juu yake. Samahani lakini kama nitakukosea shangazi yangu.
Mimi ndo sina chochote na madeni kibao.
Sasa ngojeni niwaambieni vizuri tu. Hayo masikio yenu nahisi mmeweka chini ya videvu na yarudisha akae sawa. Wewe uliambiwa na nani mamako amefunga ndoa na babako?
Shangazi, si mamangu sikaolewa na baba.
Nani alikuambia babako alifunga ndoa na mamako?
Kaolewa.
Mamako aliwahi kukutamkia kwamba ameolewa na babako?
Shangazi, mamangu kaolewa.
Na wewe mamako alikuambia alifunga ndoa na babako?
Kaolewa mamangu.
Alikuambia? Na kuna mwanasheria mlionyeshwa vyeti vya ndoa vya babako na mamako?
Kwa ndo kusema si mama zetu hawajaolewa.
Sasa sikilizeni kwa makini tu. Kakaangu tumezaliwa hao, mimi na kakaangu. Kakaangu mpaka anakufa hajawahi kufunga ndoa na mwanamke wa aina yoyote.
Ah, shangazi.
Baba naye.
Baba naye kafanyaje?
Kwani umesikia vibaya?
Si mlikuwa mnachonga midomo hapa? Mamako hajawahi kufunga ndoa na kakaangu, isipokuwa tu mamako aliweza kuishi na kakaangu mpaka akakuzaa wewe. Alivyoondoka mama yako akachukuliwa mama yake huyu akakaa naye kuzaliwa huyu, isipokuwa mama yake huyu yeye hakuweza kukaa hapa, alizaa naye huko, ndio mkamuona huyu anakuja hapa. Maadamu mmetanguliza mambo ya huyu ni mtoto wa haramu, hata nyinyi ni watoto wa haramu.
Shangazi.
Nje ya ndoa si mtoto wa haramu? Si nyie mmeita huyu ni mtoto wa haramu kwa sababu ya nje ya ndoa amezaliwa? Mama yako pia amekuzaa wewe nje ya ndoa, kwa hiyo wewe mtoto haramu, na wewe kubwa jinga mtoto wa haramu.
Kwa maana hiyo hizi mali mnazoziona, maduka, nyumba ile ya kule, hii ya huku, magari yote ni juu yangu mimi. Kwa sababu na nyinyi pia ni wa nje ya ndoa. Kwa hiyo watoto wa haramu hawawezi akachukua mali za kakaangu mimi. Kwa hiyo na nyinyi fungasheni kilichokuwa cha kwenu, niachieni hizo mali mimi kwa sababu yule alikuwa kakaangu.
Shangazi, maneno gani hayo?
Shangazi. Shangazi, neno zito nalitoa unajua. Sasa shangazi, unajua ndio baba uliobakia. Sasa yani sasa wewe ukichukulia hasira sisi unatuweka kwenye kundi gani?
Kwa hiyo kama ndio baba nilobakia, si mlikuwa mnachonga midomo nyie?
Sawa shangazi, sawa.
Ila mi kwa leo hapa hela sina. Baadaye nikitumia hela kesho nitamwambia aje achukue.
Shangazi, mimi hela ninayo.
Wewe sasa hivi hela unayo?
Ninayo hela. Sasa kwa kuwa huyu ndugu yangu hana, kwa hiyo tusubie kama wiki moja ndio aje kuchukua ili nimpe na hii ya kwangu.
Sasa sikilizeni niwaambie kitu. Nyinyi wote ni ndugu. Mkitaka niache hizi mali, cha kukifanya. Hii nyumba ina vyumba vitatu. Kimoja mnampa. Kwenye mali inatakiwa na yeye pia awe na mgao kuanzia kwenye biashara mpaka kwenye hizi nyumba. Na yeye pia inatakiwa awe na mgao kwa sababu wote ni watoto wa haramu. Ehe.
Shangazi, sawa, lakini kukaa hapa hapana. Labda tu akakae nyumba ile ya kule.
Mimi niko radhi shangazi, nitamtimua mpangaji wangu mmoja kule akakae kule, lakini si kukaa hapa na mtoto wa kiume hatuwezi.
Hatutaki.
Tushazoea maisha kujinafasi watoto wa kike. Aya, tushinde kutembea. Kaka yuko hapa nje. Tukae huko.
Akakae kule.
Na biashara, maana vyote inatakiwa agaiwe.
Akaenda akakifumbue kile kiwanda cha baba cha Chanika, aanze kama sisi tulivyoanza. Sio atafuniwa tu yeye aje ameze.
Wenyewe tunapambana.
Aanze kama sisi tulivyoanza kiugumu, ajue anafanyaje kiwanda kisimame.
Wenyewe tunapambana.
Sasa sikiliza nikwambie. Wewe pia una haki ya mali za baba yako kwa sababu wote ni watoto wa haramu. Sawa eh? Nikija nikisikia hichi kitu kimejirudia, mimi ndio nitakayejua nini cha kufanya. Sawa? Utaenda utapewa chumba na ndugu zako, utaenda utakaa kwenye nyumba kule, marufuku kulipa tena kodi, utahama huko ulikokuwa, na kwenye hicho kiwanda wao wenyewe ndio watakao kupeleka. Gari moja hili hapa, lile jingine la kule ni la kwako wewe.
Shangazi, lile gari sisi linatusaidia kusupply mizigo kwa wateja. Unawezaje kumpa? Sisi tuna supply je mizigo sasa?
Nielewe, hata kama lina supply mizigo kwa wateja, linakuwa chini yako wewe. Umeelewa? Gari lao hilo hapo watasupply wenyewe, lakini gari lile liko chini yako wewe. Umenielewa vizuri?
Basi shangazi, fanya kitu kimoja. Kwa kuwa tushakuwa ndugu, basi neno la alamu litoe, tuwe wa halali.
Alamu ulitoe.
Mimi naondoka, nikirudi hapa nitarudi kivingine. Mwenzenu huyo hapo mumpikie na apate pesa za matibabu. Sawa? Mmenielewa vizuri nyinyi watoto wa haramu?
Shangazi.
Shangazi, yani bado tumeling'ang'ania hilo jina.